Maana ni kwamba kama bahati mbaya labda umeona kwamba, kwa sababu ikiwa ni usiku, unaona huyu ni binadamu mwenzangu, unapita tu karibu, yeye anaweza kukuvuta nguo au hata anashika lile roba ambalo umeshika. Unashangaa ni nani ameshika ile roba, unakuta ni yule kijana ambaye ameshika. Kwa hiyo na wewe unaweza kumtolea maneno makali ili akuachie uendelee na safari ya kuokota. Au kuna mwingine anakwambia, je, mama, mimi ninayo machupa mengi nyumbani kwangu, twende ukachukue. Pale sasa wewe mwenyewe itabidi uangalie huyu ananiambia kwa wema au mara nyingi unakuta naepukana navyo kwenda kuchukua majumbani, kwa sababu ukifika tu nyumbani lazima atakutendea vitendo vibaya. Hata sehemu zingine walinzi wa Kimasai analinda, anakwambia mama, yapo huku ndani, ingia ingia, yako huku ndani, yako tu hapa karibu. Ukienda pale karibu unakuta hamna, anazidi kwenda mbele, unakuta unaona huyu lengo lake hakuna makopo, ana zaidi ya makopo. Kwa hiyo pale unarudi nyuma kwa haraka, unaondoka, unaendelea na safari zingine. Mimi kwa majina naitwa Tereza Mbelwa, naokota Tabata Darajani, Tabata Kimanga Darajani. Miaka 8 inafika tangu nianze kuokota. Lakini changamoto ni kwamba unapookota, wakiona tu ni mwanamke, wanajua tu mwanamke yote anayezurura zurura labda anafanya biashara nyingine. Kwa hiyo wakati mwingine unatakiwa uwe makini muda wote unaotoka, unakuwa na wasiwasi kwamba labda huenda nyuma kuna mtu ananifuata ili anifanyie vitendo vibaya. Na ukitaka kama mimi kama bibi kuokota, inabidi niamke alfajiri. Na alfajiri hiyo ndio kuna mambo kama hayo. Wengine wanatoka kulewa, akiona tu anazunguka, unazunguka zunguka, anakuambia kwani hayo makopo unaokota unapata shilingi ngapi? Je, nikikupa shilingi 10,000 unaweza kukusaidia? Sasa wewe pale unashajua kwamba huyu sio mtu mzuri, unajitetea aweza kupita kona nyingine ili kusudi asikuone. Ndio jinsi tunavyofanya. Na ukiokota makopo, yani mtu anakudharau, anajua kwamba wewe unaziki, hata kama akikupa shilingi 500 inakufaa. Unaweza kukuta mtu anakupa 200 au hii utanunua vitumbua bibi. Kwa hiyo anaona pale amekusaidia sana. Kwa hiyo sasa katika changamoto hizo tunajitahidi kwa sababu makopo kama mimi kuyapata ni shida, kwa kuwa mimi ni mtu mzima. Wetu wengine ukitaka kuokota makopo kama sehemu zingine tunaokota kwenye mabaa, kwenye sehemu za starehe, lazima anakuuzia. Kama ukiwa mtu mzima anakuuzia au pengine kukutaka mambo ya mapenzi. Na wewe sasa unaona haiwezekani, mimi naokota makopo, nikifanya hayo mambo inakuwa sio mimi leo nitaokota, saa nyingine kuna binti yangu anaokota, haiwezekani leo mtu anakwambia mambo hayo ukakubali. Kwa hiyo wewe unatumia mbinu gani umwepuke yule mtu, unaenda sehemu nyingine. Wakati mwingine wanadai kwamba hela, mtoe hela. Wengine makopo anatumia, akitoka hapo anatupa kwenye mtaro. Inabidi tena wewe uchuchumae uokote kwenye mtaro ili kusudi angalau upate kilo kadhaa, kutokana na kwamba kuna msimu bei inashuka, inabidi upambane upate kilo nyingi ili uweze kupata mahitaji. Saa nyingine una wajukuu ambao wanahitaji uwasaidie, kutokana na maisha sasa hivi ni magumu, hata mama yake anaweza kuwa hawezi kujisaidia. Kwa hiyo wewe unaokota makopo, ukipata angalau wajukuu wapate chochote. Mengine kwenye mitaro, mengine ni machafu, mengine ila wewe mwenyewe unaona kama lina hasa hasa unakuta makopo mengi unakuta yana mikojo. Sasa yale ukiona sasa hujapata sana makopo, inabidi wakati mwingine umwage ile mikojo uchukue makopo, kwa sababu ni utapataje kilo nyingi ili ukaweze kuuza. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, ni nyingi kabisa, kwa sababu hata ukitembea mwingine anaweza kudiriki kushika hata nguo kukuvuta. Sasa kwa hiyo wewe pale unatumia ni akili gani mimi nitokane na huyu mtu? Na wakati mwingine tunapita tunaokota usiku. Pengine hulali, unapika unakula saa 2 saa 3 unaanza kuzunguka. Unarudi nyumbani unalala kwanza. Ikifika saa 11 unaamka tena unazunguka tena. Ndio adha tunayoipata, lakini unavumilia hivyo hivyo kwa sababu utafanyaje na hakuna njia mbadala ya kukidhi mahitaji ya kila siku. Na hata kwenye familia, kama labda una mume, yule mume kwanza huna muda kabisa naye, kwa sababu ukirudi nyumbani umechoka, unapika chakula ule, na saa 11 unaondoka. Na wanaume wengine anaona kwamba wewe kwani unafanya makusudi, hata hela saa nyingine haachi hela ya kutosha. Sasa wewe si unaokota makopo, kwa hiyo hiyo hela yako ya makopo itakusaidia. Kwa hiyo hata hela ya kuacha nyumbani inakuwa ni shida, lakini inabidi usiache, uzidi kupambana upate makopo mengi. Wenye kuambia wanakuuzia unanunua. Na wengine wa mama wengine wanatuonea huruma, bibi unaokota makopo, anachukua makopo anakupa, lakini hayawezi kuwa mengi kiasi kwamba nikauza yakanisaidia kwa chochote, kwa sababu kuna mambo mengi, naweza kuwa napata msiba, naumwa. Kwa hiyo sina jinsi, ni ile hiyo biashara ya makopo ndio inanisaidia kwa kila njia. Labda nikikwama sasa ndio inabidi naomba msaada, kwa kuwa sasa hivi Kila familia wana majukumu mengi, hata kama una mtoto majukumu ni mengi, hata yeye mwenyewe anashindwa. Ndio maana unakuta tunaingia kwenye changamoto za kuokota makopo. Maana ni kwamba kama bahati mbaya labda umeona kwamba, kwa sababu ikiwa ni usiku, unaona huyu ni binadamu mwenzangu, unapita tu karibu, yeye anaweza kukuvuta nguo au hata anashika lile roba ambalo umeshika. Unashangaa ni nani ameshika ile roba, unakuta yule kijana ambaye ameshika. Kwa hiyo na wewe unaweza kumtolea maneno makali ili akuachie uendelee na safari ya kuokota. Au kuna mwingine anakuambia, je, mama, mimi ninayo machupa mengi nyumbani kwangu, twende ukachukue. Pale sasa wewe mwenyewe itabidi uangalie huyu ananiambia kwa wema au mara nyingi unakuta naepukana navyo kwenda kuchukua majumbani, kwa sababu ukifika tu nyumbani lazima atakutendea vitendo vibaya. Hata sehemu zingine walinzi wa Kimasai analinda, anakwambia mama, yako huku ndani, ingia ingia, yako huku ndani, yako tu hapa karibu. Ukienda pale karibu unakuta hamna, anazidi kwenda mbele. Unakuta unaona huyu lengo lake hakuna makopo, ana zaidi ya makopo. Kwa hiyo pale unarudi nyuma kwa haraka, unaondoka, unaendelea na safari zingine. Na hata hivyo tunavyookota kama sehemu za mabaa ni sehemu ambazo sio yani ni hatarishi, kwa kuwa tishu zile wanatumia watu wa aina nyingi, na inabidi ukitaka kuokota makopo wanaweka kwenye dustbin, wanachanganya chakula, wanachanganya na machupa, vina harufu mbaya, uingize mkono utoe matishu yale. Kuna mwingine ana mafua, na mwingine hata corona anayo, lakini yote yale unashika yale matishu unatoa, unatenganisha ili upate makopo. Na hapo hapo huyu pati bure, lazima atakwambia mama, itabidi hapa ukiuza, sio ukiuza, ina maana kila siku unapoenda uende na hela, labda uongee nao tu kwamba leo sina hela, kesho naenda kuuza mzigo, kesho kutwa nitakuja na hela, tutaendelea kuokota. Otherwise usiokote. Au wanataka uwe rafiki yao kimapenzi, ndio utaendelea kuokota. Sasa kama ukiwa mama unaona haiwezekani, unaona bora utafute hela uwape kuliko kukubali kwa jinsia hiyo nyingine. Wito wangu kwa Mama Samia, yani atuangalie na sisi wakina mama changamoto tunazopitia, kwa sababu tumeingia kwenye changamoto ya kuokota makopo kutokana na kwamba hali yetu kiuchumi sio nzuri. Mama Samia kama ambaye ni rais wetu itamfikia hizo habari. Tuna imani kwamba ni mwanamke mwenzetu, kama hakupitia changamoto tulizopitia, amepitia changamoto ya aina nyingine, kwa hiyo anajua magumu ya mama.
Kwa majina mimi naitwa Lydia Joseph Kasenene, ni mwokotaji makopo. Takribani huu ni mwaka wa 5 naokotea makopo kata ya Kimanga, naishi Darajani. Changamoto ambazo zinazotukuta kwenye uokotaji wetu wa makopo, huwa tunataka kubakwa, tunakatwa na vitu vyenye ncha kali, tunakimbizwa kwenye uokotaji wetu wa makopo, tunatafutwa na watu kupata taarifa mbalimbali ambazo zisizo rasmi. Ndio changamoto ambazo zinatukuta kwenye uokotaji wetu wa makopo. Changamoto zinazotupata wakati wa tunapotaka kubakwa, kwa mfano kama mimi hapa naokota makopo usiku kuanzia saa 4 mpaka saa 12 asubuhi. Kwa hiyo muda ule tunavyopita, ukipita kwenye uchochoro au wakati mwingine ukienda sehemu kwenye mtaa mbali, ndio huko tunakopata changamoto hizo. Watu wanatoka kwenye majumba ya starehe humo, mtu anakwambia chukua 5,000 hichi. Sasa anakwambia chukua 5,000, wewe unajua anakupa tu kama mwanao, kumbe anakupa kwa nia mbaya. Leo anakupa, kesho akikuona anakukamata, anakuvutia sehemu za pembeni, anakwambia kwamba umlipe ile shilingi 5,000 yake. Kwa sasa pale ndio unapoanza kukimbia na kupiga kelele. Sababu ambazo zinasababisha tuokote muda huo usiku, hizi biashara ni biashara za msimu. Kwa sababu kuna msimu bei zinapanda. Kwa mfano kama sasa hivi bei imepanda, mtaani tunauza kilo shilingi 400. Kwa hiyo wanajitokeza waokotaji wengine ambao sio waokotaji kama sisi tulivyokopo, ni watu wa miaka mingi, wanakuja watu ambao wakuzuka. Kwa hiyo wale watu wakuzuka ndio wanaosababisha kwamba sisi biashara hii ya kuokota makopo inakuwa ngumu. Hii kazi yetu ya kuokota makopo inakuwa ngumu. Kwa hiyo wanakuwa waokotaji ni wengi. Sasa kwa hiyo kwa vile waokotaji wanakuwa ni wengi, inabidi tulazimu tutoke usiku. Ukitembea kwa mfano kama saizi mchana unapata kidogo, haikukizi mahitaji ya nyumbani, chakula chako na watoto mambo ya shule, kuna kuumwa, kuna kufiwa, vyote vinakunani wewe, vinakusubiri wewe. Vya bima ya afya. Hivyo hicho ni kitu muhimu kwetu, kwa sababu wenzetu wengine wanapata maajali, watu wa kuwahudumia hawana. Kutokana na biashara yetu tunayoifanya, si biashara yetu inaonekana kwamba ni biashara ambayo tunajitolea tu, Hatutambuliki kwenye serikali. Tunaomba ujumbe huu uwafikie watu, viongozi wetu wakubwa, uwafikie ujumbe huu kwamba watuangalie sisi waokota makopo, na pia vile vile na hao wanunuzi wetu wanaonunua huko kwenye ngazi za juu, pia vile vile watuangalie sisi